إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخره إلى شاطئ الله رب العالمين. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, rehma na amani zimiminikie kwa wingi kiongozi aliyojawa na nyingi ihsani, kipenzi aliyotulizana kwa Waislamu nyoyoni, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii leo insha Allahu taala uniruhusu kwa heshima na taadhima Niwaeleze Waislamu wa Kenya. Kenya ni mojawapo mwa nchi za Kiafrika ya Mashariki. Ndani ya Kenya kuna Waislamu takriban milioni 15 kati ya raia zaidi ya milioni 45. Na kwa bahati nzuri, ndani ya kila kabila lililopo ndani ya nchi hii yetu pendwa ya Kenya, kila kabila lina Muislamu na Waislamu. Wakikuyu pana Waislamu, Waluo pana Waislamu, Wabaluya pana Waislamu, Wagiriama pana Waislamu, Wadigo pana Waislamu. Kila kabila lina Waislamu idadi chache ama idadi kubwa. Almuhimu ni uwakilisho wa taifa zima hili la Kenya. Lakini katika watu katika nchi hii walioikosa bahati, na sio bahati ya kulaumiwa mwingine, bali bahati ya kujilaumu sisi wenyewe, ni sisi Waislamu. Nawaomba sana wapendwa wa Kiislamu, muwe makini sana, munipatie masikio yenu ya nyoyo, niwapeni baadhi ya mambo makubwa ambayo kwamba ni matatizo yanayotupiga sisi kila kukicha, na kwa bahati mbaya sana wanaotuongoza sisi kama Waislamu nchini Kenya, baadhi yao wamekosa ramani na dira stahiki ya kutuongoza vyema. Tunapofumbia macho matatizo yanayokabili Waislamu nchini Kenya, yanayosababishwa na Waislamu wenyewe, itakuwa tumesitiri matatizo yaendelee kukua kila kukicha, na huenda sisi tukaondoka leo ama kesho, pana kizazi ambacho kwamba kinakuwa cha Wakenya ambao pia nacho ni Waislamu, itakuwa tumewawacha kwenye kiza totoro. Liajili dhalik, kwa ajili ya hilo ndipo saa tunayazungumzia matatizo sugu ambayo yanawakabili Waislamu wa Kenya, na ni sisi wenyewe ndio wenye kutatua matatizo hayo. Shida ya kwanza kuu ambayo inawasumbua Waislamu wa Kenya, baadhuhum baadha, wao kwa wao, ni swala zima la ukabila, itikadi kali za kikabila. Waislamu wa Kenya wamefikia marhala ambayo kwamba makabila maalum peke yake ndiyo bora kuliko makabila mengine. Waislamu wa Kenya wamefikia kiwango ambacho kwamba rangi za watu wa Kiislamu fulani ni bora zaidi kuliko rangi za Waislamu wengine. Yaani sisi Waislamu wa Kenya tumejigawanya into classes hivi sasa. Kuna first class, second class, third class, fourth class, second hand, third hand, fourth hand. Hivi ndivyo tunavyoishi hivi sasa. Ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu ameweka wazi ndani ya Qur'ani, sisi kuwa makabila mbalimbali ni neema miongoni mwa neema alizoturuzuku sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu. Tizama ndani ya Surati Al-Hujurat aya ya 49, sura ya 49 aya ya 13. Mwenyezi Mungu Subhanahu anazungumza na wanadamu, Asema ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna, hakika yetu sisi. Inna wanasema ni herufi, ni jina la kujipa ukubwa, ismu ta'dhimi. Mwenyezi Mungu Subhana ni mmoja, akisema inna ni hali ya utisho. Khalaqnakum, tumeumbeni nyie, min dhakarin wa untha, kutokamana na baba mmoja na mama mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawajalieni nyie makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali ili mpate kujuana tu, hakuna ziada ya hilo. Ni Muislamu Mkenya Mdigo, ni Muislamu Mkenya Mluo, ni Muislamu Mkenya Msomali, ni Muislamu Mkenya Mkikuyu, ni Muislamu Mkenya Mrift Valley, Mnandi, Masai. Maksadi ya Allah Subhanahu kujalia makabila mbalimbali ili sisi tupate kujuana, sio tikiti wala leseni ya kabila fulani kuwa ndiyo kabila bora tukufu zaidi kuliko kabila lingine. Ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema annasu sawasiya ka asnani alwusta, wanadamu watu wako sawa mfano wa meno ya shanuo haya. Wallahi, baadhi yetu lao ingelikuwa ni kweli ilivyo hivi ya wengine kujitukuza na kuwazamisha na kuwazika wengine wakiwa hai, basi naona hata peponi na motoni tungeamuliana sisi kwa sisi hapa duniani. Lakini wa fi hadithi al-Qudsi, Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhana anazungumza kupitia kinywa cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema annaru liman asani walau kana sayyidan quraishiyya waljannatu liman ata'ani walau kana abdan habashiyya. Moto umeandaliwa moto kwa anayeniasi mimi, hata awe ni bwana wa Kikureishi, na pepo ni kwa yule anayenitii mimi, hata awe ni mfungwa wa Kihabashi. Kwa hiyo ukabila huu uliopo Kenya miongoni mwa Waislamu, tunapaswa tushirikiane, tuupige vita kikamilifu, kwa sababu tunapoelekea mbele tunaweza sisi kuwa sababu ya kuididimiza hii nchi. Manake watu milioni 15 ni watu thuluthi moja, si watu wachache. Na sisi Waislamu maadili ya dini yetu yamenyoka, yako wazi sarahatan, ni kwamba sote tuko sawa tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mheshimiwa miongoni mwenu nyinyi zaidi mbele ya Allah subhanahu ni aliye mcha Mungu zaidi. Tatizo la pili linalosumbua miongoni mwa Waislamu wa Kenya, Waarabu wanaliita al-ananiya, umimi, ubinafsi. Waislamu hususan wengi wa viongozi wa Kiislamu wana ubinafsi, wana umimi. Unapomwona mtu kila jambo anataka yeye, nyadhifa serikalini anataka yeye, anataka yeye. Kila pahala penye masalih, resources ambazo zinapaswa ziwafae Waislamu wote, pasi na kuangalia level zao za elimu, pasi na kuangalia kiwango chao cha mfuko wa pesa, pasi na kuangalia machimbuko yao walipozaliwa.
Hili nalo tatizo lingine. Sisi Waislamu hatupendeleani mema. Sisi Waislamu hatupendeleani kheri. Sisi Waislamu hatupendeleani mazuri. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ahibba linnasi
ma tuhibbu linafsik,
wapendeleeni watu
yale kile unachopendelea nafsi yako.
Ikiwa wewe unapendelea upate kazi nzuri yenye mshahara mnono, ufanye biashara ipate faida, uoe, uzae watoto wema wazuri, vivyo hivyo pendelea Waislamu wenzako nao wapate kama vile unavyotaka wewe kupata.
Na ikitokea fursa imekuja mezani,
usichukue begi kubwa ukawa unajilimbikizia kila kitu chako wewe mmoja peke yake. Utaleta uhasama, chuki na uadui ulio mkubwa mno. Na ndivyo hivi sasa tulipofikia. Ama tatizo sugu la tatu linalosumbua Waislamu sio kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, ukienda TikTok, ukija kwenye group za WhatsApp, ukienda kwenye Twitter, tango sijui,
ndiyo matatizo haya.
Kiarabu wanaita al-iltimasu wan-nibasu wat-taskhiru. Iltimas ni kushushiana heshima, an-nibas ni kuitiana majina mabaya ya kejeli, at-taskhir ni kudharau. Ndivyo Waislamu wa sasa walivyo. Mtu hakupendi, anakubandika sifa chafu 10 kidogo,
akuchafue tu. Hakujui umezaliwa wapi lini, hakujui umesoma wapi lini, hakujui nani amekulelea wewe, hajui majukumu yako unayoyafanya gani wewe.
Anakuzungumza tu, si usiku si mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema ndani ya surati Al-Hujurat, ipo katika aya 11, Allah Jalla fi ula asema, ya ayyuhalladhina amanu
la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa' asa an yakunna khayran minhunna
wala talmizu anfusakum
wala tanabazu bil alqab
bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humu adh-dhalimun. Mwenyezi Mungu Subhanahu anazungumza na waumini wa Kiislamu, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaum, wasiwadharau waume waume wengine, asa an yakunu khairan minhum,
huenda wakawa ni wabora kuliko wao.
Wala nisaa'un min nisa, na wala wasiwadharau wanawake wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhunna, huenda wakawa ni bora kuwaliko wao. Wala talmizu anfusakum, na wala musitwezane heshima, musichafuane heshima, musikoseane heshima.
Wala tanabazu bil alqab, na wala musitukanane kwa majina mabaya.
Bisa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, ni uovu ulio wazi baada ya mtu yeye kuwa ni Muislamu. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, na ambaye hakuwa ni mwenye kutubia baada ya kufanya makosa haya, basi hao ni miongoni mwa waliojidhulumu. Watu wa majungu Kenya hii wanaongoza ni sisi Waislamu. Watu wa fitina Kenya hii wanaoongoza ni sisi Waislamu. Watu wa kukashifiana kwenye mitandao, watu wa kukashifiana kwenye vyombo vya habari, wanaoongoza ni sisi Waislamu. Muislamu akiona Muislamu mwenzake anajenga, anaweka msingi wa maendeleo kitaasisi ili Waislamu wengine wote wafaidike nchini Kenya, yeye anabomoa, anakwenda anavivia huku, anakwenda anavivia kule, anapika majungu huku, anakata kule, anang'ana kukata huku. Yeye hafanyi, hawaendelezi Waislamu na wala hataki kuwaendeleza Waislamu. Lakini mwingine yote anayejaribu kusimama afanye lililo la sawa la kuwasaidia umma wa Kiislamu, yeye hataki. Na kununua watu, kuwachafua. Muislamu ananunuliwa kwa pesa, anaingia kwenye mtandao, anaandika nakala ya uongo, nakala ghushi ya kumtusi Muislamu mwenzake. Haya matatizo, haya matatizo, Waislamu wenzangu, matatizo haya. Tunakuwa ni kicheko kwa wasiokuwa Waislamu, twachekesha eti. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin. Sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, ahbabi alkiram, wapenzi wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tatizo lingine linalowasumbua Waislamu wa Kenya ni huku kufarikiana. Kanuni ya Muislamu kwa Muislamu mwingine, nakhtalif wala nufariq, tunatofautiana
Lakini hatufarikiani. Lakini sisi tunatofautiana kisha tunafarikiana. Ikhtilaf ni sunanul anbiya, ni sunanul malaika. Yani hakuna kiumbe anayepumua mwenye roho miongoni mwa viumbe, hususan hawa wakubwa ambao kwamba hawakhtalifiani. Hauwezi kuzuia kuikhtalifiana, ni kawaida. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina fihi illa man rahima rabbuk. Na leo angetaka Mola wako, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, angejalia watu kuwa ni kitu kimoja, lakini hawawezi watu kuacha kuikhtalifiana, hawawezi. Ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam waliomuona Mtume, rehma na amani zimshukie, walikhtalifiana. Yauman wako ndani ya msikiti, na msikiti wa Mtume walikuwa hauna banka kama misikiti yetu, hakuna air conditioner. Kwa hiyo mtu akitoa pumzi, basi mazingira yote ameyachafua. Sahaba mmoja akatoa pumzi, na walikuwa wametoka kula nyama ya ngamia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kusikia harufu ile akasema, man akala lahma al-ibili falyatawadda, aliyekula nyama ya ngamia ende akatawadhi. Masahaba wakanyanyuka wakaenda kuchukua udhu tena. Imam Sheikh An-Nu'man ibn Thabit, Imam Abu Hanifa akasema rahimahullah, kila atakayekula nyama ya ngamia ni sunna kutawadhi. Al-Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal rahimahullah akasema kilichokusudiwa pale si kula nyama ya ngamia, kilichokusudiwa pale ni kumstiri yule aliyetoa pumzi. Ndio wakanyanyuliwa wengi wende wakatawadhi ili yeye kufinikwa. Kwa hiyo anayetoa pumzi ende akatawadhi ni sunna. Ikhtilafi, lakini hawakufarikiana hawa. Yani sisi Waislamu wa kileo wa Kenya tusifarikiane na afhamu na afkar, hapana. Sisi tofauti ndogo tu, kanzu yangu nyeupe yako nyeusi, basi tumetofautiana tayari. Ndio tulivyo sisi, huyu mrefu mimi mfupi, tumetofautiana. Huyu mweupe mimi mweusi, tumetofautiana. Ndio ikhtilafu zetu sisi. Hatujifunzi hata kwa wanasiasa, vyama tofauti, lakini usiku wamekaa kwenye mkahawa pamoja, wanapanga biashara, wanakunywa kahawa, wanakunywa juisi. Twashinda sisi na wacheza mipira, wanafungana bao 10, 15, zozote zile, mmoja apata kikombe mwingine hapati, wanabadilishana mashati, wanasalimiana. Hatushindwi sisi. Lakini sisi kwa sisi chuki, chuki. Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake kwa sababu ya ikhtilafu tu, chuki. Tunakatana sisi kwa sisi. Kumbe ikhtilafu ni rahma, yani tofauti zetu sisi za kiufahamu na za kiafkar zilikuwa zinapaswa zituunganishe zaidi kuliko kutugawanyisha sisi.
Hivyo basi, ahbabi alkiram, ikhtilafu zilikuwepo, zipo na zitakuwepo, lakini kwa maslahi ya umma wa Waislamu wa Kenya hatuna njia nyingine ila kushikamana. Tuweke tofauti zetu kando katika mambo yanayojenga jamii ya Kiislamu Kenya, katika jambo yanayostawisha jamii ya Kiislamu Kenya, tunapaswa tushikamane. Na kushikamana kwetu haina maana mimi nile chako ama wewe ule changu. Na ndio fikra ndogo ya baadhi ya viongozi wa Kiislamu. Wanadhani tukishikamana kile chake wewe utakula. Haina maana hiyo. Riziki ya Mwenyezi Mungu pana, rizqullahi wasi', riziki ya Mwenyezi Mungu pana. Ikiwa mdudu chungu anapata riziki ya Mwenyezi Mungu, itakuwa wewe na mimi na yeye. Kilo chako kula, lakini kilichoko cha umma kigawanywe. Na hapa ndipo ugomvi unapotokea sasa. Kwa ikiwa sisi tunataka tustawi, tuwe imara kama jamii ya Kiislamu nchini kwetu hapa, basi wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala msifarikiane. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah alipokuwa anaeleza kilma bihablillahi jamia, anasema hiya kalimatun la ilaha illa Allah, hii ni kilma cha kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lengine ambalo ni donda sugu linalotutafuna pole pole sisi Waislamu ni chuki, hasadi, vijicho, ushirikina. Hadi masheikh pia wanarogana, hadi masheikh pia wanatuma za kurogana wao kwa wao. Hatupendeleani mema, hatutakiani mazuri sisi kwa sisi, tunaendeana mbio, tunahusudiana, tunaharibiana, ilhali wasiokuwa sisi wanashikamana pamoja. Siku moja niliangalia kwenye habari nikampata msichana kutoka eneo la Loitoktok, bonde la Ufa huko, amepata alama ya A KCSE. Wale wanakijiji wakashikamana wote wakafanya harambee kubwa, wanamchangia akasomea udaktari chuo kikuu cha Nairobi, wanamchangia. Ameenda kusomea daktari miaka 7, amerudi, wanampokea na karamu kubwa, kabebwa juu kwa juu, anatembeshwa kijiji kizima, anashangiliwa. Sisi Waislamu hatuwezi kwa sababu ya roho zetu chafu mbovu. Mtoto fulani kasoma form 4 mpata C+, B-, unamfanya dondocha, unamroga, unamfanya taira, amechoka mbaya, fidodido. Hatupaswi kuwa hivyo, sio katika mafunzo ya dini yetu tukufu. Hatuwezi endelea kuwa hivyo sisi, haiwezekani. Michango ya harusi 500,000 takaniwa siku mbili zinachangwa, siku mbili 500,000 zinachangwa. Lakini kumchangia mtoto wa Kiislamu akasome chuo kikuu 400,000, kwani ana wazazi huyu bwana? Tena sisi anakimbiwa, hasaidiwi kwa sababu chuki. Sisi wagonjwa wengi, sisi wagonjwa. Kwa hiyo ili tuwe imara kama jamii, lazima tufute haya maradhi, lazima tufute haya maradhi ya chuki, hasadi, vijicho, kuendeana mbio, majungu, fitina, kurogana. Lazima tufute katika nyoyo zetu, na hatuwezi futa ila tufute kwa kitabu cha Qur'an. Wanunazzilu
Minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina.
Ndani ya surati Bani Israil Mwenyezi Mungu Subhanahu asema, na tumeteremsha kutokana na hiyo Qur'ani kile ambacho kwamba ni ponyo na ni rahma kwa Waislamu wote. Ikhtalafa al-ulamau tafasir an kalimat shifa, wanavyona tafsiri kina Ikrima, kuna kina Mujahid, kina Ibn Kathir, kina Ibn Abbas wa ghairuhum na wengineo, wametofautiana kilima shifa. Qala ba'dhuhum,
Umesema baadhi yao kwamba shifa hapa
Qur'ani inaponya maradhi ya kijicho, ya uchawi, ya hasadi. Qur'ani inatibu. Lakin qala al-akharun, lakini wakasema wengine Qur'ani inatibu maradhi ya ubinafsi, uchoyo, roho mbaya, roho chafu. Qur'ani inatibu. Inatibu kwa kuizingatia baada ya kuisoma na kuifanyia kazi. Wallahi usione makanzu makubwa makubwa tu haya ya baadhi yetu sisi. Wengi wetu wagonjwa, na huu ndio ukweli usiopendeka na wao.
Wengi wetu sisi wagonjwa
kwa sababu dini yetu iko hapa na hapa,
lakini dini yetu hapa haipo. Ndio maradhi yameenea haya ya kuhusudiana, ya kubughudhiana, ya kuchukiana.
Kwa hiyo ili tuyaondoshe haya, ni lazima tuitabikishe Qur'ani haki ya kuitabikisha. Ahbabi alkiram, tumeona, tumesikitika sana. Tumeona baadhi ya viongozi wa kisiasa wa Kiislamu na mashehe wanapigana makumbo. Hii inasikitisha sana. Hatupaswi kuwa katika msitari huo sisi, ya kubaguana sisi kwa sisi, ya kutengana sisi kwa sisi. Hatupaswi kuwa hivyo. Na napenda Waislamu niwasaidie kuwaelimisha. Unapoona mashehe wanapigana makumbo wao kwa wao, au unapoona viongozi wa Kiislamu wa kisiasa baadhi yao wanapigana makumbo ima na mashehe ama wao kwa wao, jua ni rasilimali ya nchi ndio inawasumbua. Na sasa pana wadhifa wa kadhi mkuu unakaribia, ndicho kinachowasumbua baadhi ya viongozi wa Kiislamu. Kila mmoja ataka kadhi mkuu awe kabila lake, kila mmoja ataka kadhi mkuu
awe kabila lake ili anufaishe watu wake. Maanake kiongozi wa Kiislamu wa kweli ni yule kiongozi ambaye kwamba hamtaki mwingine awe kadhi mkuu ila yule kiongozi ambaye kwamba atawatumikia Waislamu wote
bila ubaguzi wowote na bila idhlali yoyote. Na ndiyo ushauri nasaha niliyoupeana mimi na baadhi ya mashehe kwa tume ya kuajiri ya mahakama ya nchi. Tuliwaambia yoyote ambaye kwa kipimo chenu mtamuona anastahiki wadhifa huo, mpeni. Msimtizame rangi yake, kabila lake, mfuko wake, kwa sababu ofisi hiyo ni ofisi ya Waislamu wote.
Tunataka kiongozi ambaye kwamba atakaa hapo atakuwa ni mwenye kuwatumikia Waislamu wote.
Ndio haya makumbo mnayoyaona kwenye mitandao hivi sasa. Na tunapoendelea hivyo inakuwa hatari. Tunawagawanya Waislamu kwa misingi ya kikabila, tunawagawanya Waislamu, tunajenga makundi makundi mingi. Matukio kama haya Yanapelekea makundi ya kuasi mingi. Pakiwa na makundi ya kuasi mingi, nchi inakosa usalama, kwa sababu watu wanaolaumiwa tangia miaka 2000 mpaka wa leo, japo hatujaambiwa paruanja, sisi Waislamu twalaumika. Kuna matukio ya mauaji mbalimbali yanayotokea kihistoria, sisi twalaumika, hata kama hatujaambiwa usoni usoni hivi. Kwa nini? Kwa sababu hatujashikana. Viongozi wanatuvuruga, tunatawanyika, kisha panabuniwa makundi ya ajabu ajabu sasa yanayohangaisha watu, yanayoleta uharibifu kwa sababu yetu sisi kutoshikana. Ahbabi alkiram, waombeeni sana viongozi wenu wa Kiislamu, waombeeni sana, yani tuombeeni sana sisi, tuombeeni sana, kwa sababu mustakbali wetu sio mzuri vile, na lao ndio itakuwa kanuni za kuongoza umma hizi, basi tutapata maafa mengi. Mwenyezi Mungu asijalie hilo. Wanaoongoza kwenye ndoa za kuvurugika ni Waislamu. Wanaoongoza kwenye madawa ya kulevya, uteja na mateja ni Waislamu. Ukosefu wa kazi wanaoongoza ni Waislamu. Kila matatizo sisi tupo. Sasa tunakosa focus ya kuchangia kwenye kusuluhisha matatizo ya umma kwa pamoja. Tunajenga focus ya kupigana makovu kwa sababu ya nyadhifa na rasilimali za kinchi. Hili kosa, hili kosa. Kwa hiyo mtuombee sana, mtuombee sisi na muiombee nchi. Mwenyezi Mungu Subhanahu aijalie idumu kuwa na amani namna hivi ilivyo baada ya uchaguzi. Ahbabi alkiram, ni mengi ya kuzungumza, ila kauli mbiu yetu ya leo ni kutambua matatizo yanayotusibu sisi Waislamu wa Kenya, kutambua matatizo yanayowasibu viongozi wa Kiislamu wa Kenya, ili tusaidianeni kwenye kuwaombea viongozi wetu na kusaidiana kwenye kukatazana yasiyonufaisha na kukuza jamii yetu ya Kiislamu. Adullah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.